Karibu katika Mshike Mshike, na moja kwa moja twende Chamazi ambapo tuanze na mchezo wa raundi ya 32 bora Azam Sports Federation Cup, ambapo siku Azam Complex Chamazi kuna mchezo unaendelea na hatua sasa hivi ni ya hatua ya penalty kati ya wenyeji Green Warriors. Kumbuke kwamba hawa waliwatoa Simba, wanacheza na Singida United kutoka mkoani Singida, na hiyo ndio wakati wa kupiga penalty hivi sasa mara baada ya timu hizo zote kutoka suluhu katika mchezo huo. Lakini hapo awali kabisa mchezo huo upo katika mchezo huo tunataarifiwa kwamba kulikuwa kuna kadi hasa kwa mchezaji wa timu ya Singida United ambaye walicheza pungufu mara baada ya mchezaji wao Papi Kambale kuonyeshwa kadi nyekundu katika mchezo huo. Na hapa ndio sehemu yenyewe ya penalty ambayo inaendelea kupigwa katika uwanja wa Chamazi. Hem, tushuhudie penalty hizi, nani atakwenda, Singida United ama Green Warriors?
Amepata. George Osei ameweza kumtesa kabisa Ali Mustafa Batez.
Alafu anamwambia wewe uwezi.
Aliupeleka mpira kule kuku anapotagia mayai yake.
Penalty nzuri, penalty nzuri sana kwa kweli.
Ana hizi wapi hizi?
Lakini usifurahi mwanzo, unatakiwa kufurahi mwishoni.
Kenny Ali Mwambungu. Kenny Ali Mwambungu yuko pale. Kenny amepata.
Na basi bado penalti zinaendelea na tutakujuza nini ambacho kinaendelea mara baada ya kumalizika kwa penalti hizo. Hebu tuangalie michezo mingine ambayo imechezwa leo hii. Tanzania Prisons, maafande wa jeshi la magereza, wameutumia vyema uwanja wao wa kumbukumbu ya Sokoine katika jiji la Mbeya baada ya kuifunga Burkina ya Morogoro kwa mikwaju ya penalti na kutinga hatua ya 16 bora ya Azam Sports Federation Cup. Mbungi ilianza kwa Burkina kuwa mbele kwa goli 1-0 dakika ya nyongeza kipindi cha pili, kwa maana kwamba dakika chache tu kabla ya kumalizika kwa mtanange huo ndipo wenyeji Tanzania Prisons wakasawazisha na kufufua upya matumaini ya kusonga mbele. Prisons chini ya kocha wake mkuu Abdalla Mohamed wameonyesha umahiri mkubwa kwenye mikwaju ya penalti wakipata penalti zote 5 dhidi ya 4 za wapinzani wao.
Anakwenda Mamiwa, go! Penalty nyepesi zaidi. Goalkeeper Benjamin Aule ametulia pale katikati ya lango. Eliuta Mpepa, go! Alionekana kuifuata,
Alikwenda Benjamin Haule lakini anapishana nayo.
Faso Martin Dime, peleka pale, go! Penalty maridadi kabisa, na kama ilivyo ile penalty ya awali ameonekana kusimama. Elfadhil, go! Anapeleka, anakosa, anagonga mtambaa wa panya. Leon Sametalema anapeleka pale, go! Paul John peleka pale, go! Chimbongwe peleka pale, go! Anakwenda kupiga Isdol Katura pale, go! Mwisho na ya tano. Hawa wataki kabisa kuangalia namna ambavyo Salum Kimenya anavyokwenda kupiga penalty. Go! Tanzania Prisons wanasonga mbele.
Hiyo ikiwa katika uwanja wa Sokoine ambapo ndio hivyo Prisons wamesonga mbele. Mlange Kabange na kikosi chake cha Njombe Mji kimeibuka ushindi dhidi ya Rhino Rangers ya Tabora katika mchezo uliopigwa katika uwanja wa Sabasaba mjini Njombe. Emmanuel Kalemba na taarifa zaidi.
Dakika 90 za mchezo zimemalizika kwa timu zote zikiwa sare ya mabao mawili, hatua iliyowapeleka katika penati ambapo mlinda mlango wa Njombe Mji Rajabu Mbururu ameonyesha umahiri wa kuzuia penati mbili kati ya nne zilizopigwa na Rhino Rangers na kufanya Njombe Mji uongoze kwa penati 4-2. Mara baada ya mchezo kumalizika, wachezaji wamepata wasaa wa kuzungumza na Azam Sports.
Sasa kuna kipindi fulani waamuzi waliharibu mchezo.
Kwa sababu kulikuwa kuna matukio sio ya kiungwana, lakini wao walikuwa wanafanya, lakini ukijaribu kumwelekeza na kumwambia atarekebisha, lakini vile vile, lakini mchezo ulikuwa mzuri, sisi tumekubaliana na matokeo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tuliyopata, kwa sababu ni mechi ilikuwa ngumu yenye upinzani wake na aina yake, kwa sababu ni hali ya hewa tu ilikuwa na matatizo. Tunashukuru tulichokipata.
Nao walimu wa timu zote mbili wametoa tathmini ya mchezo.
Imeisha.
Tatizo ni nini labda mpaka mmeweza kupoteza mchezo?
Labda concentration goalkeeping, upande wa goalkeeping basi.
Mbona mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Tumejitahidi, tumepigana, vijana wamefanya kila waliloweza, tumepata nafasi nyingine tumezipoteza na nyingine tumezitumia. Naweza kusema nawashukuru sana vijana kwa kazi kubwa ambayo wameweza kuifanya leo.
Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Hiyo ikiwa ni huko Njombe. Turudi tena pale Chamazi tuangalie mwisho mwisho penalty zikoje.
Miraji amekwamisha penalti nzuri sana ile. Ni penalti ambayo imemtetewiza mlinda mlango. Ametetewa akajikuta anasimama pale pale.
Yaani ile anategea kwamba akae upande gani na mtu apige upande ule ambao anataka, lakini wachezaji wanakataa kabisa kupiga upande ambao Dira anatakiwa kwenda.
Ile inaitwa Zaza style ile. Alikwenda akajidundisha dundisha kidogo.
Na mimi huwa napata wasiwasi sana nikiona mchezaji anachachia kama baskeli.
Anakwenda kupiga mlinzi yule
Idi
Idi Nyambi. Penalti ya tano atapata Idi Nyambi na Ali Mustafa. Nyambi amekosa. Idi Nyambi amepoteza penalti hapa. Wamemaliza kupiga penalti zao zote. Singida United wanatangulia hatua inayofuata.
Yaani nisema kwamba penalti hazina mwenyewe, lakini Warriors walifikia watumie nafasi.
Na basi ndivyo hivyo, mchezo umemalizika katika uwanja wa Chamazi pale Complex, na tumeshuhudia penalti 5-3 Njombe Mji ambao kumradhi, timu ya Green Warriors ambayo ilifanikiwa kuja hatua hii kucheza na Singida United mara baada ya kuifunga Simba imeondoshwa katika mashindano haya. Na ndivyo hivyo hali ya hewa ilivyo katika uwanja wa Chamazi. Huyo ni Shaban Dile, goalkeeper mkongwe kabisa hapa nchini, akiwa anatulizana akisalimiana na kocha wa Singida United ambaye ameenda kuwapa pole bila shaka mara baada ya ushindi kwa Singida United. Turejee tena katika michezo yetu ya Azam Sports Federation. Timu ya Majimaji ya Songea imekata tiketi ya kuendelea na mashindano hiyo kufuatia ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting. Taarifa zaidi na Mawazo Mwaijengo.
Dakika 90 zimeweza kuamua nani mbabe katika viwanja hivi vya Majimaji, ambapo Majimaji ambao ndio wenyeji wa uwanja huu wameweza kuondoka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting. Majimaji wanazidi kusonga huku wakiendelea kujitamba.
Tangu tukiwa Mabatini kwamba ninyi mtakapokuja Songea hamtatoka kwa namna yoyote ile, lakini pia hata jana na juzi pia nilisema nikiweka wazi kwamba lazima tutawafunga tu Ruvu Shooting.
Licha ya ushindi huo kwa Majimaji, mwalimu msaidizi wa timu hiyo Habibu Kondo anaelekeza lawama kwenye ratiba kuwa inawaumiza ukilinganisha na timu yao kuwa na kipato cha chini.
Ni kiukweli kabisa lazima tuangalie kutokana na mazingira ya nchi yenyewe ilivyo, mausafiri nini na timu zetu vipato vya chini. Hizi inakuwa advantage kwa Simba. Sisi tumefika jana hapa saa 10 kutoka Dar es Salaam. Tumecheza mechi majuzi, tumesafiri masaa karibuni 19, tumefika hapa tena tumepumzika kidogo, tumekutana na mechi. Na hapa tena tunapumzika siku mbili, tunaanza tena raundi ya pili mechi yetu na Mbeya City.
Huo huo, mwalimu wa Ruvu Shooting Abduli Mtiki anatupia lawama kwa uamuzi wa mechi hiyo kuwa hawajatenda haki.
Tatizo la kwanza referee moja kwa moja, kila mchezaji kuangalia goli la kwanza tunafungwa sie, mpira tunachezwa faulu sisi, after wazi anatuwekea faulu na tuhukumu goli. Hapo hapo inabidi wachezaji wangu wapigane mara after baada mara moja hapo mara kwanza plus hapo tuko ugenini.
Nyuma ni baadhi tu ya mashabiki ambao wamefurika katika viwanja hivi kuhakikisha wanaishangilia Majimaji inaondoka na ushindi, na ndicho kilichotokea katika viwanja hivi hapa. Na mimi basi kufikia hapo na kwa sina la ziada kutoka katika viwanja hivi hapa. Mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports, Ruvuma.
Twende Mwanza ambapo timu ya Pamba ya jijini Mwanza imeshindwa kuutumia vyema uwanja wake wa nyumbani baada ya kukubali kichapo Cha bao 2-0 kutoka kwa chama la wana Stand United ya Shinyanga kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation uliochezwa katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Taarifa zaidi huyu hapa Innocent Alois.
Magoli hayo yaliyofungwa na Tarik Sefu mnamo dakika ya 24 na Ndikumana Randri kwenye dakika ya 52 ya kipindi cha pili yanaifanya Stand United kufudhu kutinga 16 bora ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports inayotajwa na wadau kuwa ni muhimili wa soka la Tanzania.
Haya mashindano ya Azam Federation yana mchango mkubwa sana katika soka la Tanzania. Yanainua vipaji na kuonyesha vipaji ambavyo havikuwa vionekani katika soka la Tanzania.
Na washukuru kwanza wafadhili ambao ni Azam na mashindano haya sasa yanaleta tija katika mpira wa Tanzania. Mimi naamini kwa mashindano haya yanavyoenda basi mpira wa Tanzania utakuwa, kwa sababu utakuta unapata baadhi kuona wachezaji wanajituma, timu kubwa zinapata matokeo kwa tabu. Kwa hiyo mimi naamini kadri tunavyoendelea mpira wa nchi yetu utashika hatamu.
Wakati Stand United ikijitapa kunyakua kombe la shirikisho msimu huu, matokeo hayo kwa wana TP Linda na Pamba Sports Club yanaonekana kumkatisha matumaini mwalimu Venance Kazungu.
Kilichotusibu ni sisi wenyewe kutotumia nafasi. Nafasi zetu tulizokuwa tunataka na tulizokuwa tumezipata tungezitumia vizuri, nafikiri na sisi hata matokeo yangekuwa kidogo yanapata.
Mimi nasema Pamba ni timu nzuri, lakini bado wanacheza kitoto sana. Utaona kama leo walikuwa wanacheza mpira tu nyuma, sisi tukipata tunaenda tunashambulia tunafunga. Kwa hiyo wanapata tunaendelea kufanya mabadiliko. Mpira sasa hivi ni magoli, sio show game.
Huu ni mchezo wa pili kwa timu ya Pamba Sports Club kupoteza kwa magoli 2-0 kwenye uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza, ukitanguliwa na mchezo wa ligi daraja la kwanza Jumamosi iliyopita ilipokubali kichapo kama hiki kutoka kwa Alliance Sports Club inayowania kupanda ligi kuu msimu ujao. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Nakumbuka timu ya Pamba enzi hizo zilikuwa ikiwika sana, lakini sasa hivi naona mambo hayajawa sawa. Vipi Pamba huko Mwanza? Fanya jitihada timu iweze kurejea tena toka kama enzi zile za zamani. Kwa sasa basi twende mapumziko mafupi, alafu tutarejea tena kwa ajili ya taarifa nyinginezo zikiwa bado hizi hizi za michuano ya kombe la Azam Sports Federation. Karibu kwa mara nyingine tena, na bado tupo katika michuano hii ya Azam ambapo mafanikio makubwa ya timu ya Majimaji Rangers kuvuka hatua ya nne ya mashindano ya FA Cup yamegonga ukuta baada ya timu ya Mtibwa Sugar ya Morogoro Manungu Turiani kufanikiwa kuibamiza Majimaji mabao 2-1. Kutoka Lindi, John Kasembe na taarifa zaidi.
Mchezo huo uliwavutia mashabiki wa soka mkoani Lindi na kujikuta ikatishwa tamaa mara baada ya mchezaji Kevin Kongwe Sabato kuipatia mabao mawili timu ya Mtibwa licha ya jitihada za Majimaji Rangers kutaka kurudisha goli hizo, hali iliyoshindikana na kujikuta wakitoka uwanjani kwa mabao 2-1. Kumalizika kwa mchezo huo, timu hizo zilikuwa na haya ya kusema.
Mechi kama ulivyoona haikuwa rahisi kivile kutokana na timu tuliokuwa tunacheza nayo. Timu kama hizi huwa zinajituma mara mbili yake kwa sababu zinataka nafasi kwa wachezaji na kwa wao wenyewe kwenda juu.
Makosa ni kwa sababu ni wachezaji wangu wamekosa uzoefu tu, uzoefu wa mechi kubwa kubwa kama hizi. Kama mnavyojua Mtibwa ni timu kubwa, wamejitahidi kupambana kadiri ya uwezo wao, lakini ni matokeo yametokea namna hiyo, kwa sababu mpira wa matokeo matatu: draw, kushinda au na kupoteza. Leo tumepoteza
kutokana na wenzetu wametuzidi kiuwezo na matokeo ya mpira wameweza kufanikiwa, chance walizozipata wamezitumia na wakafanikiwa kutufunga.
Ukiangalia ushindani wameonyesha na hatimaye tumetumia uzoefu kuweza kuibuka na ushindi goli 2-1, na hii inamaanisha kwamba ushindi tuliopata wakatamiwa tunaendelea kufanya vema. Hii inamaanisha kwamba tutaendelea kwenye michuano hii ya FA.
Mimi kama mshabiki nafikiri kwamba kwanza najisikia vibaya, lakini naamini kwamba kwa namna ambavyo Namungo sasa hivi wanakwenda, basi wanaweza wakatutoa kimasomaso angalau mwakani au mwaka kesho kutwa tukaja kuziona timu kubwa hapa sasa hivi.
Ni mechi ya pili tangu kutanguliwa kwa mechi ya jana kati ya Mbao FC na Kariakoo. Leo hii tumeona jinsi gani timu ya Majimaji Rangers ilivyoweza kushindana vikali na timu ya Mtibwa, ambao timu ya Mtibwa tayari kabisa imeweza kuwapiga mabao 2-1, mechi ambayo imeondoa rasmi timu ya Majimaji Rangers kutoka katika uwanja huu wa Ilulu mkoani Lindi. Mimi ni John Kasembe.
Watani wa jadi hapa nchini Simba na Yanga wameruhusiwa kuutumia uwanja wa Taifa Dar es Salaam katika mechi zake za nyumbani na za kimataifa ambazo wataanza kucheza mwezi Februari mwaka huu.
Yanga bingwa wa VPL ataanzia nyumbani Februari 10 kuialika St Louis United ya Seychelles mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, wakati mabingwa wa Azam Sports Federation Cup Simba wenyewe watakuwa wenyeji wa Gendarmerie National ya Djibouti Februari 11 katika mchezo wake wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini miamba hiyo ya kandanda Tanzania italazimika kutumia uwanja huo wa Taifa na Uhuru kwenye michezo yake ya VPL kutokana na maamuzi yaliyofikiwa na wamiliki wa viwanja hivyo ambao ni serikali. Kwa kuanzia, mchezo kati ya Ruvu Shooting na Simba utachezwa katika uwanja wa Uhuru. Yanga na Njombe Mji, uwanja huo utachezwa katika mchezo huo utachezwa katika uwanja wa Uhuru. Simba na Azam, Yanga na Majimaji, Simba na Mbao zote zitachezwa katika dimba la Taifa. Hiyo ikiwa ni namna ya kutumia uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru. Tuelekee katika taarifa nyingine ambapo nikujuze tu kuna ile tamthilia yetu nzuri kabisa ya Jamai Raija ambayo leo siku katika Jamai. Haya basi, hayo ikiwa ni mambo ya tamthilia, na kwa nukta hiyo basi, sasa hivi kuna michezo kadhaa inaendelea ya CHAN na tutakupa matokeo yake halisi pindi michezo hiyo itakapokamilika. Na kwa sasa sina mengi okay, matokeo ambayo na taarifa ni 1-1 kati ya Morocco na Libya, na mchezo bado unakaribia kumalizika, hiyo ikiwa ni katika dakika 90, na hivi sasa dakika 2 zimeongezwa kwa ajili ya mchezo huo, na lazima mshindi apatikane atakayekwenda katika hatua ya fainali, kwa maana ya kwamba lazima lazima mshindi wa fainali apatikane ili aweze kucheza na washindi wengine katika nusu fainali ya pili ambayo itachezwa milango ya saa 4. Kwa sasa sina mengi, nikutakie siku njema na alamsiki.